Mtoto Kautaka sehemu ya 6. Kabla ya kuendelea nikukumbushe usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, aliongea Chansi na moyo wake huku mate tu ya tamaa yanamtoka maana sio mchezo kabisa. Endelea. Karibu mgeni, utaanza na mama mwenye nyumba yupo chumba cha mapumziko. Huko ndo utamfanya masaji ya, aliongea dada wa kazi ambaye alimuonesha chumba chenyewe na aliingia huko na kumkuta bosi mama kajiandaa tayari. Wahi bana, nimechoka sana jamani, hivyo nahitaji mikono yako inifanye nifurahi. Aliongea bosi mama na Chansi alianza kazi yake kwa taratibu, mikono yake alipaka mafuta. Hali ya bosi mama ilibadilika. Akaanza kuema kwa kasi sana. Kama pumzi ilianza kukata kuguna ndo usiseme. Jamani, kumbe ndo tamu namna hii, pandisha pandisha hadi mgongoni. Aliongea bosi mama ambaye macho yake yakianza kulegea. Chansi naye alipoona macho ya yule mama yanaanza kulegea, alitumia hiyo nafasi kumtomasa tomasa mpaka hali ya yule mama ilikuwa mbaya, ila bosi mama alijikaza sana, hakutaka kabisa kuonesha kwamba kazidiwa na anataka mashine. Basi inatosha, nimechoka, naomba sasa uniache mimi tayari, naenda tu kwa binti yangu. Aliongea bosi mama kwa kujikaza sana. Sawa bosi, muda utakaojisikia kufanya masaji utanitaarifu. Aliongea Chansi, ila moyoni alifurahia sana kujiona ameweza kumpagawisha bosi mama. Aliondoka na kwenda kwa mtoto wa bosi ambaye alikuwa chumbani kwake. Turudi kwa Romania na mama Amina. Asante sana jamani, napata raha sana na kuwa na wewe kidume changu. Najiandae kuhama hapa kama nyumba tayari nimekutafutia na itakuwa yako moja kwa moja, sio ya kupanga tena. Aliongea mama Amina. Du, usije kusababisha mwenzako nikawa hata chizi sababu ya furaha ambayo sikutarajii aliongea Romania huku anatabasamu. Mimi ndo nimekwambia jiandae, muda wowote nitakuita. Na utakwenda kuishi maisha mazuri tu, hata msingi wa biashara nitakupatia, aliongea mama Amina huku akitabasamu. Du, hapa sasa ndo ninapoamini kwamba msingi kiuno chako kitumie vizuri kikupe pesa, aliongea Romania kimoyo moyo na kutabasamu. Sasa ngoja mimi niende maana muda umekwenda sana na nilikuja muda mrefu kama kufurahia na kuenjoy, nimeenjoy sana mpenzi. Aliongea mama Amina. Walipigana mabusu kisha aliondoka zake. Upande wa Chansi aliingiza chumbani kwa binti wa bosi wake ili kumfanyia masaji. Karibu, nilikuwa na kusubiri kwa hamu kubwa sana, mwili wangu nahisi kuumwa, aliongea Kathe mtoto wa bosi. Ndo nimefika bosi wangu. Aliongea Chansi ambaye hapa alijiaminisha kwa asilimia nyingi sana kwamba atampata na kumla kabisa. Alianza kumfanyia masaji kwa utulivu sana na mtoto wa kike alitulia kweli huku akijifanya mgumu sana, ila masaji ilivyozidi kuendelea, Chansi alianza kumshika maeneo ya hisia. Alikuwa anamtomasa shingoni. Kathe alianza kutoa sauti za raha. Pumzi ilianza kubadilika taratibu kabisa na Chansi hakuwa na haraka maana alijua kucheza naye. Vipi bosi, naifanya kazi yangu vizuri kweli au nakosea? Aliongea Chansi. Vipi bosi, naifanya kazi yangu vizuri kweli au nakosea? Aliongea Chansi, ambaye alikuwa kamsogelea kabisa, anafanya kumnong'oneza sikioni huku kama anamramba. Ni raha jamani, unajua mkaka, mwili mzima unasisimuka mwenzako, nasikia raha sana. Aliongea naye kwa sauti ya chini ambayo inaonyesha kabisa imezidiwa. Usijali, nitakuwa nakuja kila pale unaponihitaji, ondoa shaka kabisa, jua upo na mtu anayependa kazi yake. Aliongea Chansi karibu na sikio huku mikono ikibinya binya kiuno cha Kathe. Kisha akaanza kubinya makalio ya Kathe huku anashuka karibu na kitumbua cha Kathe. Hapo sasa ndio aligusa kunako, maana Kathe alianza kutoa miguno, ambapo sasa Kathe alishindwa kuvumilia na yeye kutokana ni geti kali, basi akajua kabisa hii ndo nafasi yake ya upendeleo. Aligeuka kwa kasi na kumvamia mdomo Chansi ambaye alikuwa naye tayari kajiandaa, na denda lilianza huku mtoto wa kike akionyesha kweli ana ukame wa muda mrefu sana, maana papara haziishi, pumzi moja kwa moja anaitoa. Chansi naye hakutaka kumremba sana zaidi, pale pale kitandani alipo alimuweka sawa na kumvua taulo.
Hapo sasa Kathe akabakiwa na chupi tu. Itaendelea. Maoni kwenye simulizi hii mpya.